Kaunti za Murang'a na Turkana ni kaunti za hivi punde kupokea mavazi ya kujikinga na korona kutoka kwa kamati ya dharura ya kupambana na maradhi hayo kwa ushirikiano na benki ya Equity.
Safari ya wakfu wa benki ya Equity kwa ushirikiano na kamati ya dharura kuhusu COVID-19 kusambaza mavazi ya kujikinga pamoja na vifaa vingine ilielekezwa kaunti za Murang'a na Turkana hii leo. Katika kaunti ya Murang'a, mkurugenzi mkuu wa Equity aliongoza hafla hiyo inayolenga kuwakinga wahudumu wa afya wanapowahudumia wagonjwa. Hata hivyo, wito ulitolewa kwa wananchi pia kujikinga.
This war has two levels. The first line of defense is myself. I owe it to myself and I owe it to my children to protect myself. I must sanitize, I must wash my hands, and I must wear a mask.
Gavana wa Murang'a aidha akihimiza haja ya kutolegeza kamba dhidi ya maradhi mengine.
Those fatalities which we hear of, we also hear of underlying problems. So we cannot lose sight of other diseases, even as we deal with COVID, because it is not just COVID, it's COVID taking advantage.
Katika kaunti ya Turkana, meneja wa mauzo benki ya Equity alimkabidhi naibu gavana vifaa hivyo vinavyojumuisha mavazi, viatu, vitamvua na vinginevyo.
Led by our team leader, Dr. James Mwangi and his family, who contributed 300 million towards this cause. Equity Bank came in and also contributed another 300 million towards the same cause. And through our partners, MasterCard Foundation, who topped up with 500 million. So as a group, we were able to raise 1.1 billion towards this noble cause.
Yote imekuja hapa Turkana ili tupambane na huu ugonjwa wa COVID, hasa kabisa wale frontline staff wetu wa afya. Kwa hivyo tunawashukuru sana.
Safari ya kusambaza vifaa hivi itaendelea katika vituo vya kupambana na COVID-19 katika kaunti mbalimbali. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.